Tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2026 na saha za kuelekea 0 na iner, moto mkali umeteketeza manyumba mjini Nyabibwe. Hakuna kitu kilichosalia. Chanzo ya moto hadi sasa haijajulikana. Kwa habari ambazo chef de centre Masumbe Karaza aliweza kututolea ni kwamba nyumba saba ziliungua, watu mbili kufariki, restora mbili kuungua, charge moja kuungua na mtu moja hadi sasa hajapatikana. Fuata autorite wa centre na pamoja na ushuhuda zingine wakieleza.
Mimi ninaita kwa jina la Masumbe Karaza, chef de centre Nyabibwe.
Munezi tupatia bilan ya vitu vyenye vililunguliwa mwa hii moto.
Asante kwa kuniuliza bilan. Mimi kuko deja famille saba ambazo mpaka saizi hazina makao. Kuko famille Katete Muhima Theodore wa kwanza, wa pili ni Ndanga Emile, wa tatu ni Idi Chaukanya, wa nne ni Chimanuka Kayumbu, wa tano ni Desire Zirirane, mpaka na sai haijaonekana, hatujui kama ngali hai wala kama amekufa.
Ndiyo. Pole sana,
Tunakuwa na Moise Munande, tunakuwa na Dirie Kahama. Zile jamaa saba mpaka sai hazina makao.
Pole sana mzee wangu. Bo bila yote ni ile wala kuko wengine, kuko wengine?
Ndiye kuko vingine, kuko na restaurant mbili ambazo wenye nazo sai hawajaonekana nao, ambapo mnaweza kama utaandika journal, papa journalist utaandika hivi restaurant, kisha unatia bar kwa ngoi, kisha unaandika na charge telefone ya bwana Fabrice Kayumbu, nayo yote imelungula bila kutosha kitu chochote.
Ndiyo, ndiyo.
Bila ya tatu ya demo jusqu'à présent metu tunga tunatafutisha na wengine hawajaonekana.
Oh, ndio. Sasa hamukuweza identifier wale walikufa ni wakina nani?
Tunasikia kama kuna kwa watu wawili ni wa ONG, ile ONG si identifie mzuri, lakini masaa za usoni nitabambia ni wanani na wanatumika kwa ONG gani.
Bo, tunasikia kuwa kabisa ni hali ambayo inaleta huzuni sana. Sasa mzee, kuna mesures d'urgence fulani ambazo mumetarajia kwa ajili ya kusaidia hawa watu?
Mesure d'urgence ni kusema tunatega mikono kwanza ku gouvernement yetu iangalie kisi inasaidia wale watu. Ya pili na kwa ma ONG ambazo zinaweza kutusoma watusaidie mukanye iko urgence urgente.
Ndiyo, ndiyo. Bo, sasa aba basinistrés munaona manyumba zabo zilungula, eske kuko kwenye muna prévoir kwenye batakwenda kwe banezi lala?
Ni kusema kwanza watangia kwanza mafamille d'accueil anatanda gisi gouvernement congolais takamata na mesures zake.
Ndiyo, espero que bale bemutanyoshea mkono ba humanitaire batakuwa na kenye ke batafanya. Eske kuhusu hii kulungula kuko enquête fulani yenye musha déjà initié?
Hakuna yoyote enquête ambayo tumefanya mpaka saa hii kiini ya hii ajali na tu yazo imetokana na nini. Moto imejitokeza tu subitement, hatujui inatokana na nini.
Ah, ndiyo. Sasa mzee, sasa population ingine, population aenjo inaweza saidia kwa hii ajali yenye imekuwa?
Bon, unaona population vraiment iko mushida ya ukosefu, na ndio maana unasikia mimi na recourir ku gouvernement yetu wasaidie na kwa wafadhili wa moyo mwema wafikia d'urgence, sababu na ile familia zinabakia na njaa, hakuna hata kitu wanatosha mwezi manyumba zao, yote imelungulia ndani.
Ndiyo. Oh, pole. Ni message gani yenye munaweza adresser aba ba victime?
Wao victime ni kubahimiza tu, kuwahimiza Mungu awasaidie, lakini zaidi tunatega mkono, sawa vile nimesema mbeleni hapo, hii ma ONG mbalimbali ambazo zinaweza za kusaidia watu ama za kimutu kwa tutuvenir en aide.
Ndiyo, ndiyo.
Ya pili ni zaidi ni gouvernement congolais iwasaidie, ni famille kabambi tena za mingi ambazo manyumba zao zilikuwa endommagées.
Mama, tuko désolé sana na vyenye vilitokea. Vraiment tunatoa mkono wetu wa pole.
Ndiyo.
Mama, tunaweza anza na mko na jiprésenter.
Ndiyo. Aksanti, mimi ni Marie Baseme Nagari nikiwa mkaaji wa Nyabibwe.
Ndiyo. Bo, mulikuwa mahali gani wakati incendie ilianza?
Wakati incendie ilikuwa, tulikuwa tuko munyumba, tulikuwa nalala, tulijua kama moto iko, tukasikia kwanza kifukutu ya mingi ikajitokeza munyumba. Après kusikia kifukutu, tukalamuka kwa kutoka musingizi, tukajikuta nyumba ya jirani likishakamatika na moto.
Ndiyo.
Mukusema tuangalie gisi ya kusauver vitu, tukaona moto ikapanda directement kunyumba yote tulikuwa tuko ndani, na njo gisi tu tulikimbilia tu nje, hatukuweza kurudia ndani.
Ndiyo. Pole sana mamangu.
Asante.
Ni vitu gani ndio vyenye muliweza kupotea? Eske kuko vyenye mulisauver wala?
Hakuna kitu kenye tulisauver munyumba juu nyumba yenyewe ni nyumba kabambi yenyewe inaweza kuwa na niveau tatu, yenye vitu vilikuwa ndani vinaweza kuwa vinabakia ni bumakiti tu budogo bulikuwa mu salon ya chini, lakini mavitu vyote vyote vilikuwa munyumba vyote vililungula.
Ndiyo. Eske mu familia yako kunaweza kuwa kulipatikana ba blessés?
Hapana.
Hapana.
Ni mwenye anaweza kuwa tu alipata na shida ya nani ya iko psychologique, akasikia matraumatisme tu.
Ndiyo.
Na hii hali yetu kwamo haiko hata hali ya mzuri juu mpaka sai batoto bangali banalia, bandugu bangali banatuzunguka, mahuzuni iko mingi.
Ndiyo.
Basi moto ingali inawaka, nyumba kifukutu mingi de façon que watu hawawezi weza hata kubakia ndani.
Hapa humu tunaikalia humo ni mwako?
Ndi.
Ah, okay. Maana kulungula partie moya ingine ikabakia.
Ni juu ya kukuwa inajengewa matériaux njo iliacha, lakini yulu kote kulilungula.
Manjanja.
Manjanja, charpente na vitu vya mingi sana vilikuwa tu kwa ile maniveau ya yulu.
Ndiyo.
Ndio. Message yenye tunaweza pitisha, basi naweza sema kama ni kushukuru Mungu basi kwa ile yenye naweza kuwa kuona tungali kwanza hai, sie wenyewe tulibahatika kutoka ndani ya nyumba. Tunashukuru pia Mungu kuona bakaaji baliendelea kutuzunguka na kutusaidia pamoja na ba autorités kwa hii ajali ilitupitia kwa usiku ya leo, na tunaomba waendelee kuwa na upendo ya namna ile, na kama wanaweza kufanya plaidoyer juu ya zile manyumba zenye zimepatwa na shida. Sagisi kuko mtu mwenye sai hana hata na kwenye anaweza tia hata na kichwa.
Kwa jina naitwa kwa jina la André Mizeli Justin, agent wa ADEBA.
Ndiyo.
Tuko mu projet ya résilience couplée avec la prévention de la malnutrition dans le territoire de Kalehe et à Walungu. Alors, il y a une équipe d'ADEBA qui est basée ici à Kalehe, dans laquelle je fais partie.
Oui.
Alors, on était au nombre de trois.
Oui.
Moi et mes collègues, on dormait, on logeait dans une maison d'un certain, si c'est Baba Ibra, c'est qui j'ignore le nom.
Oui.
C'est par là où on logeait. Et en un coup, on a vu un incident qui s'est présenté dans la maison. On ne sait pas l'origine du feu.
Oui.
Mais d'un coup, on a essayé au moins d'appeler les collègues qui dormaient à côté de l'endroit où le feu est venu.
Oui.
Mais ça n'a pas été facile et c'était déjà tard. On a juste retrouvé son corps déjà pourri.
Oh, désolé vraiment, désolé. Et alors, donc ça veut dire le feu là qu'il était, le feu lui a raconté là-bas.
Le feu, oui, dans sa chambre, parce que le feu est venu de la maison du voisin.
Ok.
C'est par là où le feu est venu. Et la maison du voisin était à côté de sa chambre où il dormait. C'est par là où l'incendie a commencé.
Bon, alors, qu'avez-vous réussi à sauver?
Je n'ai rien sauvé, à part ma vie. Donc, ma personnalité comme je suis.
Ah, oh.
Rien d'autre.
Vraiment, ça fait mal, hein?
Oui.
Donc, vous avez tout perdu.
Tout perdu.
À part celui-là qui est peut-être qui est mort.
Oui, il y a un collègue aussi qui est hospitalisé.
Il est hospitalisé.
Qui a piqué crise, oui. Il s'appelle Gentil.
Gentil.
Il est hospitalisé, oui.
Alors, comment vous vous sentez en ce moment?
Bon, je suis émotionné du fait que c'est la mort, c'est un proche qui est parti.
Oui.
Et c'était un incendie où personne n'a pas préparé.
Oui.
Et l'histoire est venue comme ça. Je sais, psychologiquement, je suis perdu. Mais par la grâce de Dieu, je suis ce que je suis actuellement.
Bon, espérons que Dieu toujours va continuer de vous donner cette force qui va vous pousser de continuer.
Je le crois aussi.
Alors, pour clôturer, quel message pouvez-vous adresser aux autorités d'ici et à la population?
Bon, de ce qui concerne d'abord le message que je peux adresser à la population de Nyabibwe, est de leur dire qu'il faut bien construire leur maison.
oui, Oui.
Il faut respecter les normes d'urbanisme.
Oui.
Parce que le fait de construire mal, ça pousse à ce que une maison de quelqu'un peut prendre feu, et ça pousse aussi le feu à son voisin.
oui,
Chose qui n'est pas du tout bien. Si au moins il respectait les normes d'urbanisme, peut-être les histoires pareilles ne peuvent pas arriver.
Ah, merci beaucoup pour ce temps que vous vous avez donné malgré les différentes émotions que vous avez vraiment.
Merci.
Et donc pour finir, vous dites que vous étiez à trois, l'un a eu ces problèmes.
Oui, et l'autre est hospitalisé.
L'autre est hospitalisé et l'autre c'est vous ici.
Oui.
Merci beaucoup.
Merci.
Hapa tumekuwa na mmoja ambaye aliona namna tukio liliendeka. Naye hapa iko mbele yetu anaweza kujitambulisha kwa majina ni nani?
Kwa majina bananiita kwa jina la Munguiko Bertin Mubelsi.
Ni kwa saa gani ambayo muliona moto?
Tuliona moto ilikuwa ma 1h. Naweza kuwa ilikuwa 0 heure vers 1 heure hivi.
0 heure vers 1 heure.
Okay.
Bon, sasa nini njo yenye ilileta hii moto?
Hii moto ilikuya na si hatukujua kwa ilitokea. Tuliona tu mu étage muko mnatoka moto ya mingi mingi, mais hatukujua na sie chanzo ilileta moto.
Bon, nani mwenye alileta alerte? Donc ulijua kupitia nini? Kama
Tulijua kupitia mwenye alikuwa munyumba, juu aliruka mudirisha, akirukia chini, njo tulijua ile tu. Na watu fuyo sasa ya mingi mingi.
Ndio, ulikuwa hapa karibu?
Ndio, nilikuwa karibu.
Sasa ba habitants après kuona moto baliréagir namna gani?
Balikuwa wanagombanisha kuzimisha zimisha, vikashindikana.
Oh, pole sana bwana, na walifanya mzuri sana. Eske kuko watu wenye waliwenda waliokoa vitu fulani katika nyumba zao wala vyote vililungula?
Hakuna waliokoa kabisa.
Pole sana. Bon, les secouristes, aba ba secouristes banganga kama balikuwa balifika masaa ngapi?
Balifika ilikuwa 2 heures. Ba Croix Rouge.
Imetolewa na Etane Pacifique nikisindikizwa na Joseph Chikuru, na tunawashukuru kwa kuendelea kufuata ES TV kwenye YouTube. Unaweza andika @ESTVofficiel. Maombi yetu leo, Mungu awalinde na awainue juu zaidi.